Unapozungumzia kwa habari ya Destiny Revival, uamsho wa hatima, hii ni hatima ambayo imelala. Yaani huyu mtu alikuwa akifanya kitu fulani kwa muda fulani, lakini kuna muda umefika ameacha kukifanya kile kitu tena. Kitabu cha Galatia kinasema mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia? Kwa hiyo mtu mwenye hichi kipengele, maana yake hatima yake imezuiliwa mahali. Kuna mahali ambapo ameacha kufanya kile kitu ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya toka hapo mwanzo. Kwa hiyo amekutana na mkwamo wa aina fulani kwenye eneo la nini? La hatima. Ndio maana nasema Destiny Revival. Na huwa kunakuwa na sababu nyingi sana ambazo zinafanya mtu analala. Na sababu ya kwanza ni kukosa matokeo aliyokuwa ameyatarajia. Ulitarajia kupata matokeo ya namna fulani kwenye kitu ambacho unakifanya. Inawezekana ni biashara, inawezekana ni huduma, inawezekana ni siasa, inawezekana ni uongozi, ama jambo lolote lile ambalo unalifanya. Kuna matokeo fulani hivi ulikuwa unayatarajia kuyapata, lakini yale matokeo hauyapati tena. Na ukiacha kupata matokeo ambayo ulikuwa umeyatarajia moja kwa moja na kufanya unalala, unaanza kukata tamaa, unaanza kuishiwa nguvu, unajiona haiwezekani tena na kile kitu unakuwa umekiacha. Na kitu kimoja ambacho kinafanya watu wengi wanakosa matokeo kwenye vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya ni kukosa nidhamu. Na ninapozungumzia nidhamu, nitazungumzia kwanza hali ya mazoea, kuzoelea kile kitu ambacho unakifanya. Moja ya anguko kubwa ambalo litaanza kutokea kwenye jambo lolote lile ambalo unalifanya ni kuanza kukizoelea hicho kitu ambacho unakifanya. Inawezekana ni biashara, uongozi, siasa ama huduma ama jambo lolote. Ukianza kuzoelea kile kitu ambacho unakifanya, utapunguza efficiency na ubora wa kile kitu unavyokifanya. Kwa hiyo itakachotokea baadaye ni anguko la hicho kitu. Na hii pia imetokea kwa watu wengi sana. Walianza kuzoelea kazi zao, walianza kuzoea huduma zao, walianza kuzoea vile vitu ambavyo wanavifanya. Na kwa kuwa waliingiza roho ya mazoea, basi vile vitu vikaacha kuleta matokeo sawasawa na walivyokuwa wametarajia toka hapo mwanzo. Na kwa kuwa matokeo yamepungua, mwisho wanakata tamaa na wanaanza kufanya nini? Kulala. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni ukosefu ama uhaba wa kifedha. Mambo mengi wanaoendesha watu wanahitaji fedha au wanahitaji kipato cha namna fulani. Uhaba wa kifedha umekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kufanya vitu vingi visiende sawasawa na vile vitu sawasawa na ilivyotakiwa. Yaani mtu alitakiwa afanye huduma ya namna fulani ama afanye kitu cha namna fulani, biashara namna fulani. Kwa kuwa mtaji umekata, kitu fulani hana, fedha hana, basi kile kitu kinalala. Anashindwa kuleta product mpya, anashindwa kuingiza vitu vipya, anashindwa kufanya vitu ambavyo ni vipya. Inawezekana kwenye eneo la huduma, mtu anashindwa kufanya huduma kwenye viwango vile ambavyo anataka kuvifanya. Ni eneo la uongozi, mtu anashindwa kupata fedha kwa ajili ya kuingia kwenye siasa. Ameambiwa siasa lazima uwe na fedha, ukitaka kuwa kiongozi lazima uwe na connection, na fedha ni muhimu. Kwa hiyo anakuwa anatafuta fedha kwa hali, kwa namna yoyote, lakini anakuta anashindwa kuipata ile fedha. Kwa hiyo anajikuta anashindwa kufanya kile kitu na anashindwa kuendelea mbele kwa sababu kuna wakati umefika ametakiwa kuwa na fedha na hana. Na hasa sana kwa watu ambao ni viongozi, kuna wakati ambao unafika anatakiwa aonge, watu wanamwambia ili upite hapa lazima uonge, na hiyo fedha yeye ya kuonga hana. Kwa hiyo anajikuta amekata tamaa na kushindwa kuendelea mbele kwa sababu ile fedha ya kuonga pale hana. Na wengine kwenye masuala ya biashara, kwenye masuala ya huduma, jambo lolote la uendeshaji linalohitaji fedha, watu wengi sana wanakwamia kwa sababu ya kipato. Lakini jawabu la hapa ningependa kutoa moja kwa moja. Kinachofanya ufeli sio fedha. Fedha siku zote sio jambo linaweza kukamilisha hatima ya mtu. Mimi ninachotambua na kuelewa ni kwamba kila hatima, financial mkubwa wa hatima, provider mkubwa wa hatima yoyote ni Mungu mwenyewe. Ukimwachia yeye na kusema Mungu wewe ndo director wa hatima nilionayo, basi ataidirect mpaka sehemu ambayo panahitajika na sehemu ambayo ni nzuri, na atakuwa akileta vitu ambavyo ni vizuri kwa ajili ya maisha ya kwako. Sasa hapo itatupeleka kwenye pointi ya tatu. Pointi ya tatu ni kukataliwa ama kusemwa vibaya.
Watu wengi wakianza kusema vibaya huwa wanakata tamaa na wanajikuta vile vitu ambavyo walikuwa wanavifanya wanaacha kabisa kuvifanya. Tumejifunza masomo yaliyopita nyuma ya kwamba maneno siku zote ni roho. Kila mtu anapokuambia neno la namna fulani lile huwa linaambatana na roho fulani. Inawezekana amelisema lile neno kwa bahati mbaya, kwa kujua ama kutokujua. Kwa kuwa limetoka kinywani mwake, basi lile neno linakuwa linaambatana na roho fulani, na hiyo roho inawezekana ni roho ya kurudisha nyuma na kukatisha tamaa. Mtu anapokuja kucomment kitu kibaya kwa ajili ya kitu, kwa sababu ya kitu fulani ulichokifanya ama kitu kibaya kwenye kitu fulani ambacho umekifanya, jua kabisa lengo lake ni kurudisha nyuma. Na maneno yamekuwa yakitumika kama silaha kubwa sana ya kuwarudisha watu wengi nyuma kwenye vitu ambavyo wanavifanya. Mtu alikuwa akifanya kitu fulani kwa ubora, biashara fulani kwa ubora, na alikuwa anaona matokeo fulani, lakini anakuja mtu anampa comment moja tu. Ile comment inamfanya anaacha kufanya kile kitu na anakata tamaa kabisa. Kuna watu ambao walikuwa wameanza kufanya mambo ya uongozi, lakini kuna hatua ambao wamefika, wamekata tamaa kabisa kwenye masuala mazima ya uongozi, kwa sababu tokana na comment za watu mbalimbali, tokana na maneno ambayo wamekatishwa tamaa. Wengine walianza kupiga hatua fulani, wakafika hatua fulani, wakaambiwa ili ufike hatua ya juu zaidi ya hapa unatakiwa kufanya kitu fulani na kitu fulani. Kama kile kitu hauna, hauwezi kupiga hatua fulani. Na yeye akawasikiliza na akawa amekata tamaa kabisa kuendelea kufanya kile kitu ambacho anatakiwa kufanya. Kwa maneno pia yamekuwa ni kikwazo kikubwa sana cha kufanya watu wengi kushindwa kuendelea kusonga mbele na kukata tamaa kwenye vitu vile ambavyo walikuwa wanavifanya. Sasa kutokana na hizi sababu zote tatu, huwa inapelekea mtu anaacha kufanya maombi na anaacha kusoma neno. Kwa nini? Kwa kuwa anakuwa anawaza masuala mazima ya kifedha, inamfanya anakuwa kwenye stress. Kila sababu inamfanya mtu anakuwa kwenye stress, anakuwa na muda mwingi anaviwaza vile vitu, atafanyeje, nifanyeje, itakuwaje. Kutokana na muda mwingi anakuwa anaviwaza, kwa hiyo anashindwa kuomba na pia anashindwa kusoma neno la Mungu. Na akishindwa kuomba na akishindwa kusoma neno la Mungu, manake anakuwa anajiwithdraw kwenye uwepo wa Mungu na kwenye provision ya Mungu. Na hivyo revelation ama ufunuo kwake unakuwa ni duni. Na akiwa anakosa ufunuo, manake anashindwa kuona mwanga wa kule anakoenda. Na mtu yeyote ambaye amekosa ufunuo zaidi ni kwamba lazima hatakuwa na mwanga wa sehemu anayotakiwa kuelekea. Na akikosa mwanga wa sehemu anayotakiwa kuelekea, moja kwa moja atakuwa anaona hichi kitu hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ningependa kushauri hapa na kukwambia ni kwamba ukiona vitu haviendi sawa, umekosa fedha ama watu wanakutupia maneno mengi, stick na hivi vitu viwili vitakusaidia sana. Stick kwenye neno la Mungu, lakini usisahau kuomba. Unapokuwa ukiomba na ukisoma neno la Mungu, utakuwa ukipata funuo tofauti tofauti ya namna ya kufanya. Lakini pia utakutana na baadhi ya watu ambao pia walikatishwa tamaa. Kuna kina Nehemia walikatishwa tamaa. Kuna watu walikuwa hawana fedha kuendesha vitu. Kuna watu ambao walikuwa hawaoni matokeo hapo mwanzo, lakini walipoanza kuomba na kusoma neno la Mungu, kuna vitu vikaanza kutokea kwenye maisha ya kwao. Nadhani hapo utakuwa umeelewa kwenye hii sehemu ya kwa nini. Lakini kipengele kingine cha pili ambacho tunataka kuzungumza hapa kwa habari ya Destiny Revival. Tunataka kuzungumza kwa habari ya matokeo yanaweza kutokea baada ya hatima yako kulala. Matokeo ambayo yanaweza yakatokea baada ya hatima yako kulala, ama vitu ambavyo vinaweza vikatokea baada ile hatima yako kulala kwa muda mrefu ama muda wowote ule. Jambo la kwanza, kitu ambacho kinaweza katokea ni kubadilishiwa kwa hatima. Unabadilishiwa kwa namna gani? Unapewa hatima nyingine ambayo sio ya kwako. Unabadilishiwa, unapewa kitu kingine ambacho sio cha kwako. Tumekuwa tukifanya deliverance za namna nyingi nyingi za watu mbalimbali, wakitoa ushuhuda mapepo, watu mbalimbali wakisema tumekuja kuchukua kitu cha kwake, yeye atafanikiwa sana. Kwa hiyo hichi kitu tunakichukua tunapeleka kwa shangazi yake, au kwa mtoto wa shangazi yake, au kwa mtu fulani. Kwa hiyo kuna watu ambao wakiwa wamelala hatima zao huwa zinabadilishwa, wanapewa hatima nyingine. Anapokuja kuamka anainuka na kitu kingine kabisa ambacho sio cha kwake.
Mtu tulimwona mwanzo ni prophet, mtu tulimwona mwanzo ni mtume, tulimwona ni mchungaji, ama tulimwona ni mfanyabiashara, tulimwona ni mwanasiasa, tulimwona ni mtu wa namna fulani, lakini kuna muda akaja akasizi, akawa afanye tena kila kitu. Anapokuja kuamka, anainuka na kitu kingine cha tofauti na kile kitu ambacho sio Mungu alichompangia kwenye maisha yake. Wakati amelala, akabadilishiwa hatima yake. Ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16, pale utakutana na habari za wale wanawake wawili ambao Solomon alitatua kesi yao, na kesi yao ilikuwa ni kwa habari ya kubadilishiwa watoto. Na utagundua ya kwamba mwanamke mmoja alipokuwa amelala, mtoto akabadilishwa, akapewa mtoto mwingine. Pia inaweza ikatokea kwenye maisha yako pale ambapo umelala umejisahau, unapewa kitu kingine ambacho sio cha kwako. Kuna watu leo wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, sio yale maisha ambayo Mungu alikuwa amewapangia waishi. Kuna watu wanafanya vitu ambavyo sio vya kwao. They wonder why. Wakiwa watoto wadogo walikuwa wanawaza kufanya vitu vya namna fulani, and ndoto zao na madaftari yao kwenye kila notebook zao na sehemu mbalimbali wameandika ndoto ya namna fulani, lakini muda umefika hawakifanyi kile kitu ambacho wanatakiwa kukifanya tena. Yaani wameacha kukifanya kabisa, wameanza kufanya kitu kingine. Themselves ukiwauliza kwa nini wanafanya kile kitu, hata hawana majibu ya kukwambia. Lakini ukweli ni kwamba wamebadilishiwa hatima zao. Kuna mtu alikuja akachukua hatima zao akawapa hatima nyingine, akabadilisha maisha yao akawapa maisha mengine, akabadilisha namna anavyowaza akampa mawazo mengine. Zamani alikuwa anajiwaza yeye ni mkuu, yeye ni mtu wa maana sana, lakini sasa hivi anajiwaza yeye ni mtu mdogo, hawezi chochote. Kuna namna moja umechezewa kwa kuwa ulikuwa umelala ukabadilishiwa kile kitu. Na jambo la pili linaweza likatokea hapa, ni kupandikizwa kwa kitu kingine ambacho sio cha kwako. Kupandikizwa kwa kitu kingine ambacho sio cha kwako. Wale watu wanaamka asubuhi na mapema wanamuuliza, hatukupanda ngano mahali hapa, je, magugu yametokea wapi? Wanasema mlipokuwa mmelala mwovu akaja akapandikiza magugu. Kwa hiyo kuna watu ambao wakilala kufanya baadhi ya vitu, wanapokuja kuamka wanaamka vile vile walikuwa wakifanya, lakini kuna kitu kingine kimeongezeka. Kuna ladha fulani inakuwa imeongezwa, na ile ladha inakuwa sio ya kimungu, sio ladha ambayo anatakiwa wawe nayo. Narudia hapa tena kwa umakini ule nielewe ya kwamba unaweza ukawa umelala na ukifanya kile kitu ambacho Mungu alikuambia ukifanye, na kwa kuwa umelala na ukifanyi, ukija kuamka tena mara ya pili, kuna mbegu inaweza ikapandikizwa, mbegu ya ubaya, mbegu ya uovu ndani yake. Unainuka na mbegu nyingine tofauti kabisa na ile mbegu nyingine. Tunakuwa tunakuona wewe ni mtumishi yule yule, unafanya kile kile kitu, lakini kuna testi, kuna ladha fulani tunaiona ya tofauti ambayo hatukuona nao mwanzo. Kuna ladha fulani unakuja nayo ambayo mwanzo haikuwepo. Kuna mafunuo fulani umekuja nayo ambayo yale mafunuo mwanzo haikuwepo. Watu wengi ambao wanakuja na mafunuo ambao ni mabaya na mafunuo ambao ni ya uovu, kuna namna fulani walitegea, kuna namna fulani walikuwa wamelala. Na ninapozungumzia kulala, sio lazima uwe umeacha kufanya kile kitu. Kuna uzembe fulani hivi unakuwa unaufanya kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Kuna vitu na viacha, umeacha neno, umeacha maombi, umeacha kufanya baadhi ya vile. Ukiacha neno, kaacha maombi, manake unakuwa kiroho umelala, kimwili tunakuona you are active, but spiritual is just like you are ceasing. When you are ceasing spiritual, shetani anaweza akaachia mbegu nyingine ya kigeni ndani yako, na ile mbegu ikaanza kuzaa matunda. Ikaanza kuzaa matunda, tunakuona mbona huyu mtu alikuwa anafanya hichi kitu vizuri sana, mbona alikuwa anafanya hichi kitu kwa ubora sana, mbona kuna test nyingine tumeanza kuiona kwenye huyu mtu. Kitu fulani kimepandikizwa ndani ya ile kitu ambacho alikuwa akifanya hapo mwanzo. Kitu cha tatu kinaweza kikatokea ni kuuawa kabisa kwa hii hatima. Huu ni mwanzo wa kufa kwa hatima nyingi za watu. Hatima inapopitia kipindi cha kulala, cha kusizi, cha kutokufanya vitu, ni uelekeo kwamba hii hatima ikiendelea kulala hivyo kwa muda mrefu itafariki. Mtu akilala muda mrefu sana, mwisho wake huyu mtu lazima atafanya nini? Atafariki. Kwa hiyo watu ukiona kabisa hatima yako imelala, ni vizuri sana ukafanya harakati za mapema kabisa ambazo tutakueleza hapa mwishoni, ili kwamba hatima yako iamke na ianze kufanya tena kazi kwa nguvu mpya tena.
Na hapa napenda kumalizia, nataka kumalizia nini ufanye kama hatima yako imelala. Umegundua kabisa, nitakuwa nimeeleza hapo mwanzo, umegundua kabisa kuna somewhere somehow hatima yangu imelala. Kuna mahali ambapo sifanyi tena sawa sana vile ambavyo nitakuwa kufanya. Na wengine hapo wamegundua kabisa kuna mbegu fulani kama vile imechipua ndani yenu. Kuna kitu fulani kama kimechipua. Upo kwenye level ambayo umeshaamka lakini umechipua, kitu fulani kingine cha kigeni kimechipua. Inawezekana wewe ukione, lakini watu wako wa karibu wanakiona. Wanaona kabisa kuna kitu fulani kimeinuka ndani yako. Kile kitu kitaenda kukuangamiza. I'm here. Sikiliza hii ya mwisho ambayo tunaenda kumalizia. Kitu cha kwanza cha kufanya unapokuwa umelala, chunguza, tafakari, ni sehemu gani ilikufanya ulale, kitu gani kilikufanya ulale. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 anasema, angalia ni wapi ulipoanguka, urejee na utubu. Kuna kipengele cha kwanza cha kuangalia. Angalia, chunguza sehemu gani ilikufanya uanguke. Inawezekana kwa habari ya matokeo, kwa habari ya fedha, ama kwa habari ya watu kukatisha tamaa. Hivi vitu vitatu labda vilitokea. Kuna kitu ulikuwa ukioni sawa sana vile ambavyo ulitamani kukiona, ama kuna jambo fulani haulioni tena. Kwa hiyo unatakiwa uchunguze, chunguza, chunguza. Kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya, hatua inayotakiwa hapa ni toba. Toba. Anasema tubu na urejee, mwambie Mungu, I know exactly kuna sehemu nilikosea. Nilikuwa nikipiga spidi sana, nilikuwa nikienda vizuri, lakini nikapunguza spidi kutokana na matokeo yalikuwa ni fifu, kutokana na maneno ya watu, ama kutokana na jambo fulani ambalo niliona halipo sawa kwangu, ama watu walinikatisha tamaa. Naomba Baba unisamee kwa kuwa niliwasikiliza watu nikaacha kusikiliza wewe. Kuna watu ambao hawajakuita, aliyekuita ni Mungu. Wale watu hawana kitu chochote cha kufanya juu ya maisha kwako. Narudia tena, mtu yoyote ambaye hajakuita hana namna yoyote ya kufanya chochote kwa ajili ya maisha yako. Na comment yoyote ambayo mtu yoyote akakwambia, hakikisha umeverify mbele za Mungu. Sina maana kwamba Mungu hawezi akaongea na wewe kupitia watu wengine, hapana. Anaweza akaongea kabisa kupitia watu wengine, lakini jihakikishie kwamba ni kweli ni Mungu ameongea kupitia yeye. Kuna watu tu wanakupa comment yoyote ile, ni watu ambao hawaeleweki, lakini unawasikiliza, mwisho unakata tamaa na kurudi nyuma. Kwa hiyo unarudi kwa toba na rehema kumwambia Mungu, niliwasikiliza watu nikaacha kusikiliza wewe. Nilisikiliza hali yangu ya kifedha nikaacha kusikiliza wewe. Niliangalia matokeo ninayoyapata sasa nikaacha kusikiliza wewe. Naomba unisamee. Anasema yule ambaye umpenda huwa anamrejea, na Mungu akisha kusamee utaanza kuona msaada wa kwake kutoka juu. Na mwambie Mungu, naomba unisaidie, niinue tena, nipe nguvu. Kuna maombi ambayo aliyaomba Samson, ni maombi mazuri sana pale mwishoni. Akasema, najua Bwana hakika nimekukosea na ninajua hakika nimeshindwa, lakini japo kidogo nipe nguvu za kuangusha hili jengo. Sema Baba, najua kabisa nimekosea. I know exactly kuna mahali nimekosea. Kuna mahali ambapo nilikuwa nikifanya lakini nimefanya nje na kile kiwango ambacho nitakuwa kufanya. Kuna kitu nitakuwa kukifanya lakini maneno ya watu yamenikatisha tamaa. I need a little power. Nipe nguvu tena, nipe nafasi nyingine. Zela a prayer ambayo Petro aliomba akasema, Baba naomba nisamee, akapewa nafasi nyingine. You can get another chance to rise up again. You are an eagle, you need to rise again. Simama tena. Na inawezekana ulikuwa ukifanya kitu na umeinuka tena upya, lakini kuna mbegu imechipua ndani yako. Kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Mwambie Mungu, lile ambalo hujalipanda kwenye maisha yangu naomba ling'olewe. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze sana. Kwa siku hii ya leo tutaenda kuishia hapa, lakini usiache pia kusubscribe pamoja comment na kushare, maana kutakuwa na update na post somo jingine la part 2 ya hii kitu ya series. Tumebakiza Destiny Recollection, Destiny Restoration na Destiny Awareness. Tutakuwa na series ya masomo haya na Mungu ataenda kutufungua katika hayo maeneo. Mungu akubariki sana. Amen.